Zangu, katika kipindi hiki tunazo siku 40 za kutafakari mambo haya. Lengo la kutafakari ni kutuingiza katika toba na kumrudia Bwana Yesu kwa upya. Leo inajulikana ni siku ya majivu kwa sababu kubwa tatu. Tunahitajika, jambo la kwanza, tunyenyekee mbele za Bwana na kutubu na kuomba msamaha, toba ya kweli, siku ya majivu. Lakini sababu ya pili, siku ya majivu, tunafahamu kwa hakika kwamba maisha yetu hapa duniani ni mafupi. Sisi sio wa hapa duniani, tunasafiri, tunakwenda katika mji ule unaodumu kule mbinguni kwa Baba. Kwa hiyo hatuna budi kujiandaa kwa ajili ya kufika kule tulipokusudiwa na Mungu wetu. Lakini sababu ya tatu, Mungu anatusaidia katika siku hizi 40 tunapotafakari ili tuanze kwa upya. Anza maisha yako kwa upya, pale ulipojikwaa, pale ulipokwama, pale unapoona magumu, pale unapokatishwa tamaa, una nafasi ya kuanza upya. Hii ni nafasi ya pili kwa ajili yako. La msingi ujue kwa hakika dhambi zako sio kubwa na nzito kuliko neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni kubwa na nzito inayotutaka tuanze upya.
Jumatano ya Majivu ni siku ambapo jambo jipya linatokea maishani mwetu. Ni siku tunapoanza kutafakari juu ya furaha tukilinganisha na tendo la ukombozi lililotokea siku ya Pasaka. Bwana anatuumbia jambo jipya katika maisha yetu. Tunaunganishwa na Mungu kutokana na damu yake Yesu pale Kalvari.
Tunakaribisha wimbo kutoka kwaya ya Kanisa Kuu, kwaya ya Kanisa Kuu wimbo, na wale wanaofika madhabahuni wakati wanafika, wakati kwaya inaendelea kuimba.